Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Umoja wa Ulaya umeidhinisha duru nyingine ya vikwazo dhidi ya Urusi kuhusiana na vita vyake kwa Ukraine. Vyanzo vya usalama vimesema vikosi vya serikali ya Syria vimeingia kwenye maeneo ya vitongoji vya mji wa Sweida leo Ijumaa na vinajiandaa kuingia tena katika mji huo kuweka eneo la usalama kati ya jamii mbili, ile ya madhehebu ya Druze na makabila ya Bedouin. Rais wa Marekani Donald Trump amegunduliwa kuwa na ugonjwa wa uvimbe kwenye mishipa ya damu. Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole amefanya mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari tangu waachie wadhifa huo wiki iliyopita. Michezoni tutakufahamisha kwenye kipenga cha michezo, Manchester United wakubali mkataba wa euro zipatazo 65 milioni kumsajili Mbeumo wa Brentford. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Umoja wa Ulaya umeidhinisha duru nyingine ya vikwazo dhidi ya Urusi kuhusiana na vita vyake nchini Ukraine. Moscow hata hivyo imejibu kwa kupuuzilia mbali athari za vikwazo hivyo kwenye uchumi wake, ikisema kuwa ni haramu na havitafanya kazi. Nchi 27 wanachama Umoja wa Ulaya imetangaza duru ya 18 ya vikwazo vinavyolenga kuiwekea shinikizo ikulu ya Kremlin kwa kupunguza zaidi ya mapato ya Urusi yatokanayo na usafirishaji wa mafuta ya nchi zisizo wanachama wa Umoja wa Ulaya na hivyo kuiathiri sekta ya kifedha ya Urusi. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amezipuuzilia mbali. Mengi zaidi ni katika matangazo yetu ambayo tutakuwa tunaungana na washirika wetu wa DW kwenye awamu ya pili ya waandishi wa habari wakiripoti. Vyanzo vya usalama vimesema vikosi vya serikali vya Syria vimeingia kwenye maeneo ya vitongoji mji wa Sweida leo Ijumaa na vinajiandaa kuingia tena katika mji huo kuweka eneo la usalama kati ya jamii mbili, ile ya madhehebu ya Druze na makabila ya Bedouin. Siku kadhaa za mapigano kwenye mji huo zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 500 huku zikiwemo ripoti kutokea mauaji ya kikatili dhidi ya raia. Katika hatua nyingine, kiongozi wa kiroho wa jamii ya Druze Sheikh Hikmat al-Hijri amelaani hatua nyingine yoyote ya kujaribu kuingia tena kwa vikosi vya serikali katika mji wa Sweida. Chanzo cha karibu na kiongozi huyo wa kiroho akimeelezea shirika la habari la DPA kwamba jamii hiyo haiamini vikosi vya serikali kwa sababu vinaunga mkono makabila ya Bedouin. Rais wa Marekani Donald Trump amegunduliwa kuwa na ugonjwa wa uvimbe kwenye mishipa ya damu. Mkurugenzi wa habari wa ikulu ya White House Karoline Leavitt ametoa taarifa hiyo baada ya kitengo cha afya cha ikulu kubainisha kugundulika huko kwa kuhitaji kuwa ni hali ya kawaida hasa kwa watu wenye miaka zaidi ya 70. Kama inavyoonekana pichani, ambapo tumeona kama Radio Fortune Africa, ngozi ya mkononi ya Trump inaonekana kubadilika na miguu kuvimba, ingawa wataalamu wake wa afya wanasisitiza kwamba hali yake sio mbaya. Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole amefanya mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari tangu achie wadhifa huo wiki iliyopita, akikosoa vikali jinsi chama tawala cha Mapinduzi CCM kilivyokiuka utaratibu wa kumpitisha mgombea urais wa Tanzania na Zanzibar, huku akitaja historia yake ya utumishi mpaka hatua aliyofikia. Polepole amesema hakubaliani kabisa na uamuzi wa CCM kuwapitisha wagombea urais hao mapema mwaka huu katika kikao ambacho hakikuwa na majukumu hayo, huku akijisifia kwamba amekuwa karibu na serikali tangu mwaka 2000 na ameshiriki katika masuala mengine ambayo baadhi yalimfanya aende katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa. Korea Kaskazini imetangaza kuwa mapumziko yake mapya ya baharini yaliyofunguliwa hayatapokea watalii wa kigeni. Eneo la pwani la watalii la Wonsan Kalma iliyofunguliwa tarehe mosi Julai limetaja kuwa sehemu muhimu ya azma ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un la kukuza utalii. Katika kuelekeza ufunguzi wake, mapumziko yalikuzwa kama kivutio kwa wenyeji na wageni. Lakini kufikia wiki hii, ilani kwenye tovuti ya utalii ya Korea Kaskazini inasema kuwa wageni hawaruhusiwi kwa muda kuzuru. Wiki iliyopita watalii wa kwanza wa Urusi waliripotiwa kufika katika hoteli ya Wonsan karibu. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alikutana na Kim katika mji huo. Mwanamume mmoja raia wa Libya anayeshukiwa kufanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya kibinadamu amekamatwa nchini Ujerumani kwa waranti iliyotolewa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Khalid Mohamed Eli El Hishri anayejulikana kama El Buti anadaiwa kuwa mmoja wa maafisa wakuu katika jengo la gereza la Mitiga katika mji mkuu Tripoli, ambapo maelfu ya watu walizuiliwa. Anashukiwa kuweka na kutenda, kuamuru au kusimamia uhalifu ikiwa ni pamoja na mauaji, mateso na ubakaji. Ukatili huo unadaiwa kufanywa katika kitengo cha kizuizini karibu na Tripoli katika kipindi cha miaka 5 kuanzia 2015. Hakuna rekodi yoyote ya yeye kuzungumzia madai hayo. Mahakama ya ICC imetoa hati 11 za kukamatwa kwa tuhuma za uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu uliofanyika nchini Libya tangu kuondolewa madarakani na kuuawa kwa kiongozi wa muda mrefu wa nchi hiyo Muammar Gaddafi, jambo ambalo lilitumbukiza Libya katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kesi hiyo imewasilishwa mahakamani na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Februari mwaka 2011, mwanzoni mwa maandamano yaliyopelekea Gaddafi kuondolewa madarakani baadaye mwaka huo kwa msaada wa vikosi vya NATO. Katika rufaa yake, Baraza la Usalama limelaani vurugu la matumizi ya nguvu dhidi ya raia, ukiukwaji mkubwa na wa kimfumo wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na ukandamizaji na waandamanaji wa amani. Tangu kupinduliwa kwa Gaddafi baada ya miongo 6 madarakani, Libya imegawanywa katika maeneo yanayodhibitiwa na wanamgambo mbalimbali na hivi sasa imegawanyika kati ya serikali mbili zinazohasimiana. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo awamu ya kwanza imekuwa ni taarifa kwa utendeti. Sasa hivi tunaungana na shirika la DW katika awamu hii ya pili ya matangazo yetu jioni hii ya Afrika Leo Jioni.
Moja kwa moja tunaungana na George Njogopa kutokea maeneo ya Tanzania ambapo anatuletea taarifa ifuatayo.
Tulisema tunafungua kwa watu wote.
Mwanasiasa huyo ambaye leo amezungumza kwa mara ya kwanza tangu achia wadhifa wake alionya kwamba ili kurejesha misingi ya chama hicho kilichotawala Tanzania tangu uhuru, uongozi unapasa kujimulika upya.
Kwenye Chama cha Mapinduzi kuna desturi haijaandikwa ila haijawahi kuvunjwa.
Balozi huyo mstaafu ambaye amewahi kushika nafasi kadhaa ikiwemo ukatibu wa itikadi na uenezi wa CCM, mbunge wa kuteuliwa urais na mjumbe wa tume ya katiba mpya, amedai historia yake ya utumishi ndani ya umma pamoja na taasisi za kiraia haiwezi kutiliwa shaka kwa namna alivyochapa kazi akishirikiana na viongozi mbalimbali wakiwemo marais. Ukosoaji wake unakuja wakati ambako chama hicho tawala tayari viongozi wake wakuu wakiwa mjini Dodoma kuanza vikao vya mchujo kwa wagombea wa bunge na baraza la wawakilishi. Juhudi za DW kupata maoni kuhusiana na kauli ya Polepole hazikuzaa matunda. Hata hivyo, akizungumza muda mchache baada ya Polepole kuweka katika mitandao ya kijamii barua yake kujiuzuru, akishutumu utendaji mbovu wa serikali na chama chake wiki iliyopita, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Amos Makalla alisema chama hicho kinayatizama kama maoni ya mmoja wa wanachama wake, lakini hilo aliondoi ukweli kwamba mchakato wa kumpata mgombea urais umemalizika.
Mchakato wa kumpata mgombea urais ilishafanyika.
Licha ya leo kutoa shutuma nzito kwa chama chake hicho tawala, Polepole hakubainisha bayana kama kuanzia sasa anajitenga nacho au anaendelea kusalia ndani yake. Kauli ya Polepole imewashughulisha wachambuzi wengi wa mambo, kuanzia wale wanaoegemea upande wa chama hicho tawala mpaka wale wasiofungamana na upande wote, hasa wakati wa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Mmoja wao Suleiman Msuya, ambaye pia ni mwandishi wa habari za siasa.
Niungane na wengine waliosema kwamba tusitumie nguvu kujibu hili hoja, itumike hoja kujibu hoja zake, kwa sababu hizi nguvu zikitumika watu ndio wanapoamini kwamba kuna ukweli anachokisema na kwamba yeye ataonekana yuko sahihi.
Tangu achie ngazi nafasi ya ubalozi huko Cuba hadi sasa haijulikani mahali alipo, na baadhi wamekuwa wakidai kwamba huenda atakamweka kambi katika moja nchi za ng'ambo, ingawa mwenyewe alisema kupitia mazungumzo yake leo kwamba yuko ndani ya nchi, akimaanisha Tanzania. Kwa zaidi ya miongo sita, Polepole anakuwa balozi wa pili wa Tanzania ugenini kuachia nafasi yake kwa malalamiko ya kisiasa dhidi ya serikali yake. Balozi wa kwanza kufanya hivyo alikuwa Kasanga Tumbo, alijiuzuru nafasi yake mnamo mwaka 1962 akiwa balozi wa Tanganyika nchini Uingereza wakati nchi ikitawaliwa na marehemu Julius Nyerere. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa
Asante sana George Njogopa, ambapo hapo unazungumzia swala aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole alipofanya mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari tangu aachie wadhifa huo wiki iliyopita, akikosoa vikali jinsi chama tawala cha Mapinduzi CCM kilivyokiuka utaratibu wa kumpitisha mgombea urais wa Tanzania na Zanzibar, huku akitaja historia yake ya utumishi mpaka hatua iliyofika. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Awamu hii ya pili tunashirikiana na washirika wetu ambao ni DW, wakati ambapo tunaweza kujiunga katika sehemu hii ya tathmini ya uchambuzi.
Na mgombea mwenza Dr. Emmanuel John Nchimbi na mgombea wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwamba ulikiuka misingi na utamaduni wa chama, kwamba pengine uteuzi ule usingefanyika Januari kwa sababu ni ajenda iliyoongezwa katika mkutano mkuu ambao tayari ilikuwa na ajenda mahususi, na ajenda hiyo ilikuwa ni uchaguzi wa makamu mwenyekiti.
Katika hili anaweza kufaulu, na kama ni hivyo, ana ushawishi gani?
Wapo watu ambao wamekuwa wakizungumza ijapokuwa hawajatoka nje kama ilivyofanya Polepole. Pengine yeye ni sauti ya wale ambao wananungunika pembeni, yeye ameamua kusema hadharani. Sasa swala la kufaulu ni mtihani mkubwa, kwa sababu uamuzi ulifanywa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao kimsingi huo unaweza kufanya jambo lolote nje ya katiba na likawa limerasimishwa, ili mradi tu kikao kilichoamua kilikuwa ni cha wanachama kadri ambavyo katiba yao inazungumza.
Itafaa niseme ni kelele tu za chura ambazo Hazitamfanya tembo asinywe maji.
Upande mmoja, lakini upande mwingine katika ukosoaji wa namna hii chama huwa kinajifunza kwamba pengine ni somo kwa CCM kwamba katika mikutano yao ijayo waanze kutafakari kwamba wasiwe wanafanya makosa yanayosababisha kuibua hisia ama kuwaibua wanachama au kuibua ukosoaji kutoka ndani ya chama. Mtu kama Polepole si wa kwanza kukosoa chama chake, wako watangulizi wake katika miaka iliyopita waliwahi kusimama hadharani na kusema kwamba kuna makosa yamefanyika, ikiwemo katibu mkuu wa sasa aliwahi kutoka nje na kusema kwamba uteuzi ule wa mwaka 2015 ndani ya chama ulikiuka misingi, lakini leo hii ni katibu mkuu.
Isiwe watu wakadhani kwamba pengine huyu amekosa fursa tu kwa wakati huu, ni kundi lililotengwa ndio maana ana maslahi binafsi.
Sudi, sijui kama kuna kundi lililotengwa, ni ngumu sana kulizungumza, pengine hili inabidi mtu afanye utafiti kidogo, lakini niseme tu kwamba Polepole ni balozi wa Tanzania akiwakilisha nchi katika nchi ya Cuba na kule anasimamia nchi kadhaa. Sasa ni maslahi yapi haya ambayo yanaweza kuzungumza kwamba ametengwa? Kwa sababu kama rais amemuona na kumteua, mi niseme tu ni ile hulka yake. Polepole ni mwanaharakati wa siku nyingi, amekuwa katika vyombo vingi vya kutetea haki za Watanzania, vingine vya serikali na nje ya serikali. Amekuwa pale kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa hulka yake na kwa mwenendo wake na kwa tabia yake si mtu wa kunyamazia mambo. Kwa hiyo sasa Polepole amejitokeza, amenyamaza muda mrefu, naona sasa kifua kimejaa, ameamua kutokeza pale alipo na akaamua kujiuzuru kabisa ubalozi ili apate nafasi ya kuzungumzia haya akiwa nje ya nafasi ya utumishi wa umma, kwa sababu angefanya hivyo akiwa katika nafasi ya ubalozi pengine angemkuta ya kufukuzwa kazi na vitu kama hivyo.
Watanzania wanamtazamaje, shujaa au mvuruga mambo tu?
Ni mapema sana kumhukumu kwa maana ya kumpa idadi kubwa wa Tanzania ama kumnyima, lakini kwa jinsi hali ilivyo na kwa jinsi ambavyo siasa za Tanzania zinakwenda, chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kimenyamaza. Kunapokuwa na sauti mbadala kama za kina Polepole na Askofu Gwajima, basi watu wanaweka masikio yao huko ili kusikia, je, kuna kitu mbadala kinakuja au kinazungumza katika kukosoa yale yanayofanywa na chama tawala na serikali. Hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa maana ya ufuatiliaji, watu wengi wanamfuatilia kujua wanasema nini, wanamhukumu kwamba yeye ni nani. Hilo ni jambo la muda kusubiri wakati, kwa sababu pia hatujajua, je, ataishia kuzungumza hivi ama ana mpango mwingine mbadala wa kisiasa ambao yeye anakwenda kuutekeleza ndani ya siku chache zijazo.
Asante sana katika hatua hiyo ambapo nazidi kufuatilia sana yale ambayo yanazungumzwa, yanachambuliwa pasipo kuchakachua, kwa sababu yanatendeka, na ndio maana tupo hapa katika hatua ya kupeleka katika maeneo tofauti kwenye awamu hii ya pili tukishirikiana na Deutsche Welle ambayo ni DW. Katika taarifa nyingine ambayo inafungamana na hatua kwamba vyanzo vya usalama vimesema vikosi vya serikali ya Syria vimeingia kwenye maeneo ya vitongoji vya mji wa Sweida leo Ijumaa na vinajiandaa kuingia tena katika mji huo kuweka eneo la usalama kati ya jamii mbili za madhehebu ya Druze na makabila Bedouin. Saumu Mwasimba na taarifa kwa kina.
Bedui. Siku kadhaa za mapigano kwenye mji huo zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 500 huku zikiweko ripoti za kutokea mauaji ya kikatili dhidi ya raia. Wakati vyombo vya habari vikiripoti juu ya kuingia tena kwa vikosi vya serikali kwenye mji huo, msemaji wa wizara ya mambo ya ndani Nur al-Din al-Baba amekanusha ripoti hizo, akivituhumu vyombo vya habari kwamba vinaeneza ripoti za uongo. Kiongozi wa kiroho wa jamii ya Druze Sheikh Hikmat al-Hijri amelaani hatua nyingine yoyote ya kujaribu kuingia tena kwa vikosi vya serikali katika mji wa Sweida. Chanzo cha karibu na kiongozi huyo wa kiroho kimelieleza shirika la habari la DPA kwamba jamii hiyo haiwaamini vikosi vya serikali kwa sababu vinawaunga mkono makabila ya Bedui. Lakini hata wawakilishi wa wapiganaji wa makabila ya Kiarabu ya Bedui ambao wanadai wamekusanya maelfu ya wapiganaji kutoka maeneo mbalimbali ya Syria kuiunga mkono jamii hiyo, pia wameitahadharisha serikali dhidi ya kuingilia kati mgogoro huo. Anas Al-Nadi ni kiongozi wa makundi ya kikabila ya Syria, anathibitisha juu ya kuingia Sweida.
فزع لأهلنا وعمامنا البدو في محافظة السويداء، وقمنا بتحرير المزرعة، والآن المعارك بأطرافنا البدو في محافظة السويداء، وقمنا بتحرير المزرعة، والآن المعارك بأطراف ولغة وجاري التحرير، ولا إن شاء الله ننام اليوم إلا تكون محررة كاملة السويداء بإذن الله.
Tumekuja kuwaunga mkono watu wa jamii yetu ya Bedui katika mkoa wa Sweida na tumeshakikomboa kijiji cha Al-Mazra. Tunasonga mbele katikati ya mapigano tukielekea Walgha na hatutofumba macho usiku huu kabla ya kuikomboa Sweida yote.
Wakati tukiandaa ripoti hii, taarifa za shirika la habari la Kijerumani DPA zilisema bado mapigano yanaendelea karibu na mji wa Sweida, likinukuu shirika linalofuatilia vita na haki za binadamu nchini Syria lenye makao yake London pamoja na mashahidi. Vyanzo vimesema mapambano leo yametokea karibu na kijiji cha Walgha katika vitongoji vya magharibi mwa mji wa Sweida na katika kijiji cha Al-Sura Al-Kabira. Ndani kwenyewe katika mji huo wa Sweida kuna hali ya utulivu ambao umetawaliwa na kiwingu cha wasiwasi, kwa mujibu wa mkazi mmoja kutoka jamii ya Druze aliyezungumza na DPA. Itakumbukwa kwamba jamii ya Druze katika mkoa wa Sweida wamekuwa wakiishi kama jimbo lenye mamlaka yake ya ndani hata wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria, na wengi walikuwa wakimuunga mkono rais aliyeondolewa kwa nguvu madarakani Bashar al-Assad. Hivi sasa wengi kwenye jamii hiyo wanaitilia mashaka makubwa serikali ya mpito ya sasa inayoongozwa na Wasuni mjini Damascus.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika hatua hiyo. Msikilizaji, itakuwa nafuatilia taarifa hiyo kwa kina ili tuweze kufahamu yanayojiri katika maeneo hayo ya Syria, ambapo vikosi vya Syria vimerejea tena katika vitongoji vya mji wa Sweida. Ambapo katika taarifa nyingine ni kwamba Umoja wa Ulaya umeidhinisha duru nyingine ya vikwazo dhidi ya Urusi kuhusiana na vikwazo ambavyo husiana na vita vyake nchini Ukraine. Moscow hata hivyo imejibu kwa kupuuzilia mbali athari za vikwazo hivyo kwenye uchumi wake ikisema kuwa ni haramu na vitafanya kazi. Bruce Amani wa DW na maelezo zaidi.
Tumejifunza kuishi chini ya vikwazo. Tutahitaji kuchambua vikwazo vipya ili kupunguza madhara yake kuwa mabaya. Zaidi ya hayo, vikwazo vipya huongeza athari mbaya kwa nchi zinazofuatilia vikwazo hivyo. Ni panga lenye makali pande zote mbili.
Duru mpya inalenga kupunguza ukomo wa bei ya mafuta uliowekwa na kundi la G7 wa kununua mafuta ghafi ya Urusi hadi dola 47.6 kwa pipa. Hatua hizo mpya ziliidhinishwa baada ya Slovakia kutupilia mbali kizuizi chake cha wiki nzima kufuatia mazungumzo na Umoja wa Ulaya kuhusu mipango tofauti ya kuondokana na uagizaji wa mafuta kutoka Urusi. Akizungumza mjini Paris baada ya kukutana na waziri mwenzake wa Ujerumani Johann Wadephul, waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amepongeza kupitishwa kwa vikwazo hivyo.
Ce soutien passe notamment par la poursuite
Msaada huu kwa Ukraine unahusisha hasa kuendeleza kupeleka silaha za kuiwezesha Ukraine kujilinda pamoja na kuweka vikwazo vikali vya kiuchumi dhidi ya Urusi ili kumaliza rasilimali zinazoiwezesha kufadhili vita vyake.
qui finance son agression.
Umoja wa Ulaya pia uliyalenga mabomba ya gesi yanayopita chini ya bahari ya Baltic ya Nord Stream kati ya Urusi na Ujerumani ili kumzuia Rais Vladimir Putin kutengeneza mapato yoyote kutokana na mradi huo katika siku za usoni. Wakati huo huo, Peskov amesema Moscow inakaribisha kauli ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuhusiana na uwezekano wa kuwepo mazungumzo ya amani. Zelensky awali alisema mchakato wa mazungumzo unahitaji kupewa msukumo zaidi. Urusi na Ukraine zilifanya duru mbili za mazungumzo ya amani nchini Uturuki mapema mwaka huu ambayo yaliwezesha makubaliano ya kubadilishana wafungwa wa kivita na miili ya askari waliouawa vitani. Lakini hakuna tarehe iliyotangazwa ya duru ya tatu ya mazungumzo na pande zinazozozana bado hazijakubaliana kuhusu masharti ya kusitishwa mapigano au kupatikana amani.
Ndiyo hali ambayo tutazidi kufuatilia, ambapo kwenye taarifa hiyo Umoja wa Ulaya imeidhinisha duru nyingine ya vikwazo dhidi ya Urusi kuhusiana na vita vyake nchini Ukraine. Ndio swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa kina, tufahamu ni yapi ambayo anajitokeza walioweka kundi lile la G7 wa kununua mafuta ghafi ya Urusi hadi dola 47.6 kwa pipa. Kansela Friedrich Merz wa Ujerumani amesema mazungumzo kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani kuhusu ushuru wa asilimia 30 unaotarajiwa kuanza tarehe mosi mwezi ujao yameingia hatua ya mwisho ya muhimu, ingawa muda ukizidi kuyoyoma. Silvanos Karemera wa DW na maelezo zaidi akiwa maeneo ya Kigali, Rwanda.
Hizo mbili. Hata hivyo, hali ilikuja kuwa ngumu mwezi huu ambapo tarehe 12 Trump alitangaza rasmi kwamba kuanzia tarehe mosi Agosti Marekani itaanza kutoza ushuru wa asilimia 30 kwa bidhaa kutoka nchi za Ulaya. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Berlin, Kansela Merz amesema mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya pande mbili sasa yamefikia hatua za mwisho.
Wir stehen jetzt möglicherweise in der
Hadi sasa tunakaribia hatua ya mwisho ya mazungumzo ambayo yanapaswa kukamilika katikati ya wiki ijayo. Ninafanya kazi kubwa katika hili na natumai tutapata matokeo ambayo yatakamilika kwa ushuru mdogo iwezekanavyo kwa pande zote mbili.
Kansela Merz amesema kuwa anaunga mkono juhudi za Kamisheni ya Ulaya kupata makubaliano ya busara kabla ya tarehe ya mwisho, akisisitiza kwamba endapo ushuru ukishuka kwa pande zote mbili itakuwa pia bora na faida kwa pande zote, kwani ushuru unaumiza kila mmoja. Merz alibainisha kuwa Ulaya iko wazi zaidi kuliko Marekani katika kuendesha baadhi ya mambo, huku akisisitiza dhamira ya Ujerumani ya kulinda sekta muhimu za viwanda vya magari, kemikali, madawa na maeneo mengine ya uzalishaji ambayo serikali yake inanuia kuyalinda dhidi ya ushuru wa Marekani. Akizungumzia ukuaji wa uchumi wa Ujerumani, Merz amegusia kuongezwa kwa kodi ya mikopo, kuimarishwa kwa hali ya biashara pamoja na kuundwa kwa mfuko wa euro bilioni 500 wa miundombinu na uwekezaji katika juhudi za mapambano dhidi ya athari za tabia nchi. Hata hivyo, Benki Kuu ya Ujerumani imeonya kwamba viwango vya ushuru vya Rais Trump vinaweza kuangamiza Ujerumani na kudidimiza uchumi wake katika kiwango kibaya sana. Akizungumza mjini Durban nchini Afrika Kusini katika mkutano wa nchi zinazoinukia kiviwanda G20, rais wa Bundesbank Joachim Nagel ameonya, na hapa namnukuu, kama hatua za ushuru zikianza kutekelezwa mwezi Agosti, basi hali ya uchumi wa Ujerumani mwaka 2025 itakuwa mbaya kabisa. Nimekuwa nikiomba Marekani kutocheza na suala hilo, maana hatimaye sote tunaumia, mwisho wa kumnukuu. Kwa upande mwingine, rais wa kamisheni ya Ulaya Ursula von Leyen ametangaza kusitisha ushuru unaotozwa katika sekta ya masomo baina ya Ulaya na Marekani unaofikia euro bilioni 21 hadi ifikapo Agosti mosi.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza hapo. Asante sana katika hatua hiyo, ambapo tunazidi kusonga mbele na taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Unapotazama unaona kwamba matangazo haya yanakuja mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi au subscribe na kufollow ili kupata taarifa kede kede ambazo zinakuja kupitia idhaa hii, na vilevile kwenye sehemu ya ripoti na washirika wetu Deutsche Welle, ambapo video vilevile unaweza kuzipokea nzuri tu za matangazo na uweze kutoa maoni yako katika hatua hiyo na kuweza kulaika yale ambayo tunaweza kuyaweka wazi. Unaweza vilevile kuchangia iwapo ungependa tuweze kuzungumzia kipindi kipi na vilevile habari ipi ambayo basi imeguzwa, na unaweza kuiandika kwenye hatua hii kwenye maoni yako, na unaweza kuandika na kututumia kwenye barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Usisahau kujisajili nasi, subscribe mkwaju follow ili kupata video nyingine na habari motomoto pinde tu tunapokuwa hewani. Vilevile penda ulaika video yote ile ambayo imekupendeza kwenye TikTok, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye maeneo majukwaa, kwenye X na majukwaa mengine ambayo ni ya mawasiliano. Je, ungetaka mada ya namna ipi tuzungumzie? Basi usisite kutuandikia. Barua pepe ni radiofortuneafrica@gmail.com. Ni matangazo ya mbashara wakati ambapo basi unafungulia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Ni matangazo ya mbashara, unatupata vile vile katika maeneo ya Google kwenye mji ule wa Google tuko vizuri, ambapo unaenda pale unatafuta ile app ambayo ungependa kuweza kusikiliza nayo matangazo haya mbashara na unatupokea pasipo tatizo lolote. Haya, karibu tena. Ripoti za hivi punde kutoka katika Wizara ya Afya ya Gaza iliyotolewa Alhamisi ilionyesha kuwa Watu 64 waliuawa na 367 wakijeruhiwa katika saa za 24 zilizopita. Wizara hiyo imesema katika taarifa yake kwamba idadi ya watu waliouawa na jeshi la Israeli katika ukanda wa Gaza imefikia 58,667 huku idadi ya waliojeruhiwa wakifika 139,974 tangu kuanza kwa vita Oktoba 7 mwaka 2023. Taarifa hiyo imeongeza kuwa idadi ya waliopoteza maisha kwa wale waliofika hospitalini ndani ya saa 24 imefikia 26 na wengine zaidi ya 32 kujeruhiwa na kufanya idadi waliofika hospitalini kufikia 877 waliokufa na zaidi ya 5666 kujeruhiwa. Inaonyesha kuwa maiti 94 ya majeruhi 367 waliwasili katika hospitali za ukanda wa Gaza katika muda wa saa 24 iliyopita. Ilibainisha kuwa idadi ya waasiriwa wamesalia chini ya vifusi na mitaani na hawawezi kufikiwa na ambulensi na vikosi vya ulinzi wa raia. Polisi nchini Indonesia wamegundua kundi la kimataifa la ulanguzi wa watoto ambalo linadaiwa kuwauza kumradhi angalau watoto wachanga 25 kwa wanunuzi nchini Singapore tangu 2023. Mamlaka imekamata watu 13 wanaohusiana na biashara hiyo haramu katika miji ya Indonesia na Pontianak na Tangerang wiki hii na kuwaokoa watoto 6 ambao walikuwa karibu kusafirishwa, ambao wote wana umri wa mwaka mmoja walikuwa wanaenda kuuzwa, ambapo uratibu unaodaiwa kwa kundi hilo ulikuwa kuwalenga wazazi au akina mama wajawazito ambao nadaiwa hawakutaka kulea mtoto wao katika baadhi ya matukio ya kuanzisha mawasiliano ya kupitia kitandazi kabla ya kuingia kwenye chaneli zaidi ya kibinafsi kama vile WhatsApp, kulingana na polisi. Polisi wamesema wanachama wa kikundi hicho ni pamoja na waajiri ambao walifuatilia watoto wachanga kusafirishwa, walezi na watu waliowaweka na wengine ambao walitayarisha hati za kiraia za udanganyifu kama vile hati za familia na pasipoti, ripoti hiyo imeeleza. Papa Leo wa 16 katika mawasiliano ya njia ya simu na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesisitiza umuhimu wa kuyalinda maeneo ya ibada. Wito wa kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani umejiri baada ya shambulio baya la Israeli dhidi ya kanisa pekee la Katoliki katika ukanda wa Gaza. Kulingana na Vatican, Papa pia amerejelea wito wake wa kufanyika kwa mazungumzo, kusitishwa kwa mapigano pamoja na kumalizika kwa vita vinavyoendelea. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imetangaza mpango wa kuvunja tume huru ya taifa ya uchaguzi, ikitaja gharama kubwa za uendeshaji na hofu ya ushawishi wa kigeni kama sababu kuu. Kwa mujibu wa utawala huo, majukumu ya uchaguzi sasa yatakuwa chini ya wizara ya utawala wa mikoa, hatua ambayo viongozi wa kijeshi wamesema inalenga kuimarisha uhuru wa taifa, hasa wakati huu wa changamoto kubwa ya kiusalama kutokana na mashambulio ya makundi ya kijihadi. Mpenzi msikilizaji, ninakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number 4561468 kupitia mitandao yote ya urushaji wa pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli Na burudani. Moja kwa moja tunaelekea kwenye sehemu ya kipenga cha michezo. Ofa ya Manchester United ya pauni milioni 65 kumnunua winga wa Brentford Bryan Mbeumo imekubaliwa. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Cameroon anaweza kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu na klabu hiyo kabla ya kikosi cha Ruben Amorim kuelekea Marekani siku ya Jumanne kwa ajili ya ziara yao ya kujiandaa kwa msimu mpya. Winga huyo mwenye umri wa miaka 25 anatarajiwa kuwa mchezaji wa tatu kusailiwa na United msimu huu wa joto baada ya kuwasili kwa fuadi wa Matheus Cunha na beki wa kushoto Diego Leon. United waliwasilisha ofa yao ya kwanza yenye thamani ya jumla ya euro zipatazo 55 milioni mwanzoni mwa Juni. Walishindwa na ofa ya pili ya euro zipatazo 62.5 milioni mwishoni mwa mwezi huo, lakini the Bees wameridhishwa na ofa ya hivi punde ya United ambayo ina thamani ya shilingi zipatazo euro 65 milioni ya awali na inaweza kupanda hadi euro zipatazo 70 milioni na euro 5 zaidi za nyongeza. Mbeumo ambaye alijiunga na Bees mwaka 2019 kutokea Troyes atakuwa mchezaji anayeuzwa kwa fedha nyingi na Brentford. Katika kiziba mkonga cha sasa, kwenye maisha kamwe huwezi kusalitiwa na mgeni, bali aliye rafiki wa karibu nawe. Rafiki huyo ndiye atakaye kusaliti. Rafiki huyo ndiye atakaye kupiga busu la usaliti. Pamoja na kwamba Yesu alisulubiwa na askari wa Kiyahudi, aliyemsaliti ni Yuda, a close friend. Kuwa makini na rafiki. Sio kila rafiki ni rafiki, na huyo rafiki yako mkubwa ana rafiki yake mkubwa pia. Na huo ni ukweli mchungu. Ndicho kiziba mkonga cha sasa.